Yako. Naomba Bwana ukapokee sifa hizi na utukufu huu tunaokurudishia wewe Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, uliotukuka wakati wote. Katika jina la Yesu tunaomba Mungu na kuamini, na wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Akina mama, kama mnaweza kupiga vigelegele, pigeni vigelegele kwa ajili ya Yesu. Akina baba, kama mnaweza kupiga kelele, piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwainua. Muda wetu umeenda, lakini muamini Mungu. Haleluya. Muamini Mungu, tutaenda vizuri kabisa. Na Mungu alinipa ujumbe tu mzuri, na nilikuwa na uandaa kwa ajili ya kuweza kusambaza kwa watu ambao wanabarikiwa na jumbe fupi fupi ambazo ninazozituma. Kwa hiyo hata sasa tutaenda kwa ajili ya kujifunza huu ujumbe, na tutajifunza habari ya watu wawili. Tutajifunza sehemu ya kwanza, tutajifunza habari ya Yefta, alafu namba 2 tutajifunza habari ya Yesu Kristo. Na baada ya hapo tutamshukuru Mungu na tutaenda kuyafanyia kazi yale ambayo Mungu amesema nasi siku hii ya leo. Haleluya. Mungu atakubariki na Mungu anaenda kusema na moyo wako. Mungu anaenda kusema na maisha yako. Mungu anaenda kusema na fikra zako. Mungu anaenda kusema na moyo wako. Mungu anataka afanye moyo wako kuwa shujaa. Mungu anataka aondoe hofu ambayo iliyo ndani mwako. Kila ambacho hakijakaa sawa, Bwana anaenda kukifanya kuwa imara zaidi katika jina la Yesu. Mpe mkono jirani yako, mwambie Bwana anasema na wewe sasa. Mwambie usilale, na walio nje bila sababu waingie ndani. Haleluya. Nitajifunza hivi, nguvu ya kujiamini katika Mungu huleta ushindi na kibali. Nguvu ya kujiamini katika maisha yako, utakuwa ni mtu wa huzuni, kwa sababu hutaonyesha ujasiri na umahiri wako ambao Mungu alikubariki na ulizaliwa nao. Na huo ujasiri, kwa nini wakati mwingine ulikuwa haupo? Ni kwa sababu nguvu za giza na maneno ya watu yalisababisha kunyong'onyesha habari ya uwezo wako ambao Mungu alikuzaa nao. Na kupitia hapo ukawa mtu wa hofu, ukawa mtu wa woga, na ukawa mtu ambaye asiyejiamini. Na pale ambapo tulitembea hivyo katika hali ya kutokuaminika, ndipo pale ambapo tulijikuta ya kwamba tunakuwa watu wa huzuni, tunajihisi maskini, tunajihisi ya kwamba hatujiamini. Lakini nataka nikuambie ya kwamba unaweza kuwa tofauti na mtu anayejiamini. Mtu ambaye anayejiamini ni mtu hodari. Mtu anayejiamini ni mtu mwenye nguvu. Mtu ambaye anayejiamini ni mtu ambaye ana kibali au anakubali habari ya kazi za mikono yake. Mtu ambaye anayejiamini ni mtu ambaye anajikubali vile ambavyo alivyo. Haleluya. Yaani hatishwi na kitu chochote, wala hatishwi na hali yoyote ya hofu, wala kuingiziwa hofu katika maisha yake. Kwa hiyo anakuwa ni mtu jasiri. Yaani hata kama hana hela lakini jasiri. Yaani hata kama hana chochote ambacho angekuwa nacho, lakini kwa sababu ya hali ambayo ya kujiamini, mtu huyu anakuwa na furaha na lazima mtofautiane. Haleluya. Ndio maana unakuta kwamba kuna watu ambao hawajaamini lakini wanajiamini, hata mapepo hayawezi kupata nafasi kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Pepo ili aweze kupata nafasi ni mtu ambaye anakuwa na woga. Yale mashaka yanasababisha adui aingie ndani na aweze kufanya kazi na aweze kukosesha amani na aweze kukuona ya kwamba wewe ni mtu duni. Lakini nataka tujifunze kwa Yefta ambaye kwenye Waamuzi 11 mstari wa kwanza hadi wa 10, Lakini mimi nitasoma mstari mmoja tu. Inasema hivi: wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amon. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini kunijia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Kwa hiyo tunaona hapa jinsi ambavyo Yefta pia alifukuzwa. Kwa hiyo utasoma hiyo mistari yote, utaona ile history jinsi ambavyo waliweza kumsakama Yefta. Yefta hapo mwanzo alikuwa ni mtu jasiri katika nchi, alikuwa ni mtu hodari katika nchi, lakini alikuwa ni mtu hodari katika vita. Lakini kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanaona wivu kutokana na kipawa au na kipaji ambacho alichonacho, wakaamua kumfukuza kwenye ule mji. Yefta alikuwa na uhalali wa kuwa kwenye ule mji kwa sababu ni mzaliwa wa ule mji wa Amoni. Lakini wazee hawa wakawa kinyume na Yefta. Walipokuwa kinyume na Yefta, wakaanza kuleta kelele, wakaanza kumnyanyasa, wakaanza kumuona ni mtu duni. Lakini Yefta aliondoka na ujasiri wake. Ni kwamba hata alipoamua kutoka mbele ya wazee akaenda katika mji mwingine, lakini bado Yefta alihifadhi ujasiri wake, alihifadhi nguvu zake, alikuwa bado anajiamini. Kwa hiyo hata kama amefukuzwa nyumbani na yuko kwenye mji wa ugeni, lakini bado ujasiri wake ulikuwepo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yefta alisakamwa na wazee, alisakamwa, alipigwa, alifukuzwa, yani alipigwa kisaikolojia ili afukuzwe, akakosa amani ya kukaa mahali pale, akaondoka. Lakini kuna wazee ambao katika kazi ile ambayo alikuwa anaifanya walikuwa wanaona kwamba mbona watoto wetu hao kama Yefta, mbona ndugu zangu hao kama Yefta, huyu mtu atakuwa ni hodari, huyu mtu atakuja kuwa mfalme, huyu mtu atakuja kuwa jemedari. Ili watoto wetu waweze kupata nafasi, ngoja tumtoe atoke kwenye mji wetu. Unaweza ukawa unatolewa kwenye mji wako, lakini una uhalali. Inawezekana umetoka nyumbani na umekuja hapa Zanzibar kwa ajili ya kufanya kazi, lakini wakati mwingine kuna watu ambao wamekusukuma bila wewe kujua. Nataka nikwambie, yako majira na nyakati ambapo utakaporudi watakuinamia na watakuona kama malkia katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawepo, upo, unafanya kile unachokifanya hakipo, kwa sababu kuna watu wamekusukumia. Sasa kama watu wamekusukumia na uko kwenye mji mwingine, lakini kuna wazee hawakupendi kwenye huo mji, kuna wazee wamezungumza hivi na hivi kwenye huo mji, wakakunyima haki ya kukaa kwenye mji wako. Nataka nikuambie kwamba kama utakuwa jasiri kama Yefta na kumwamini Mungu aliye juu, nataka nikuambie kwamba Bwana atakurudishia kibali, si kwako tu, hata kwa wale wazee waliokufukuza kwamba hutafanikiwa mjini, utarudi nyumbani ukiwa umesheheni baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Yefta huyu akawa katika ule mji, akaendelea kukaa, akaendelea kula nyama, akaendelea kula msosi kama kawaida. Lakini wale wazee wakakutana na taifa lingine ambalo lina nguvu. Waamoni wakainuka kinyume na ule mji. Wakaangalia watoto wao, wakaangalia wake zao, wakaangalia marafiki zao walio wajirani, wakasema kwamba pamoja na haya yote, lakini hakuna mtu ambaye ataweza kuwapiga hawa Waamoni kama hatunaye Yefta. Kama Yefta hayupo, tunapigwa, tutakuwa watu wa kukataliwa, tutakuwa watumwa, tutawatumikia hawa. Lazima tumfuate yule mtu jasiri. Mjasiri na mtu mwema anakumbukwa hata kama amefanywa fitina. Sema amen kama nazungumza na mtu hapa. Kama umefanywa fitina kwenye maisha yako, Bwana atakurejesha kwa kelele za furaha. Kama kuna nafasi yako katika kazi ambayo umenyang'anywa, Bwana anaenda kukurudishia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama kuna vigingi ambavyo viliinuka ili usikae kwenye hiyo nafasi, watu wakazungumza wakazungumza, hao ni wale wazee. Lakini nataka nikwambie, kama uko na Mungu, Bwana atakurejeshea kwa jina la Yesu. Utarejeshewa nafasi yako kwa jina la Yesu. Acha watu waseme, acha watu wafanye, kwa sababu wanaweka wakati wa Bwana kwa ajili ya kukurejeshea wakati ujao ulio mzuri kwa utukufu wa jina la Yesu.
Mungu huyo ndiye atakayekupatia. Mungu huyo ndiye atakayekubariki. Mungu huyo ndiye atakayeinua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, Mungu amekuzaa na nini? Ulikuja duniani kwa ajili ya nini? Ujasiri wako umepeleka wapi? Uhodari wako umeupeleka wapi? Nguvu zako za asili umezipeleka wapi? Wokovu wako uko wapi? Nafasi yako katika Kristo iko wapi? Ile neema yenye kusudi ambayo Mungu ameibebesha kwenye maisha yako iko wapi? Hatutakuwa kama Jefta akiwa anarudi alafu akaja kuwa mwamuzi akawa viongozi, ikiwa sisi hatujakaa vizuri kwa Bwana na kumtumaini Bwana. Aliyemuinua Jefta ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Aliyemtambulisha Yefta ni Mungu mwenyewe. Aliyempeleka Yefta katika viwango vya juu ni Mungu mwenyewe. Aliyempa kibali kwa watesi wake, na watesi wake wakasema kwamba sisi tunaapa na Mungu mwenyewe atakuwa ni shahidi. Hatutamweka mwingine kwa kiongozi wetu, hatutaweka mwingine kuwa mwamuzi wetu, lakini Yefta, kama utarudi utatupigania wewe, tutakufanya kuwa jemedari wetu. Haleluya. Tutakufanya kuwa kiongozi wetu. Wale wale ambao walimfukuza, wale wale wanamfuata, wale wale wanamwomba msamaha, wale wale wanapiga magoti, wale wale wanalia mbele za Yefta. Leo uwe Yefta wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwe Yefta yule ambaye amerudishwa katika mahali pake kwa jina la Yesu. Vilivyoibiwa vitaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yaliyotamkwa hata vijijini huko ya kwamba wewe hutakuwa katika hali fulani, Bwana anaenda kuirejeza. Haijalishi muda kwamba ni muda gani ambao ulionao, lakini Bwana ataenda kufanya kuwa kitu kipya katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo alipogundua kuwa wale wazee walikuwa wana chuki dhidi yake, aliwaambia kwamba nikishashinda huko itakuwaje? 1 mpaka 10 hapo ukisoma utaiona jinsi ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Asema kwamba ndipo nchi ya Amoni ikavamiwa, nchi ya Yuda na taifa la Israeli kwa ujumla. Wakiwa ya kuwakabili adui zao, wazee walikumbuka umahiri wa Yefta katika mambo ya vita. Wakati watu wamebanwa kwenye kibano, watakukumbuka wewe. Haleluya. Wakati wako kwenye shida, watakukumbuka wewe. Wakati Mungu atakapoachia fataki iwapate, watakukumbuka wewe. Nataka nikwambie hali ambayo unayoipitia, nataka nikwambie kwamba Bwana anakuandalia mazingira mazuri. Maana hao waliokufanyia hayo wanaenda kukukumbuka kwa jina la Yesu. Wanaenda kukukumbuka kwa jina la Yesu. Hata kama umetoka kwenye mji wako ukaonekana kwamba wewe ni duni, sio mtu tu hufai kuwa mahali hapo, lakini utakapokuwa umerudi utakuwa ni mtu mwingine. Kanisa, utakuwa ni mtu mwingine. Kanisa, utakuwa ni mtu mwingine. Haleluya. Hatutabarikiwa na mpaka pale ambapo tumemjua Mungu. Tumjue Mungu ili tuwe na hekima. Tumjue Mungu ili tuwe na maarifa. Tumjue Mungu ili tupate nafasi yetu tunaostahili. Haleluya. Watu wasiomjua Mungu wanaondoka kwenye nafasi ambao wanastahili. Wanaondoka. Lakini tukishamjua Mungu, Mungu anaturudisha mahali pale ambapo tunastahili. Na Bwana atakurudisha mahali unapostahili kwa jina la Yesu. Kama Yefta alirudishwa mahali pale, basi Bwana ataenda kukurejeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maadui wakati mwingine wanapokuwa wanafanya jambo, huwa Wakristo huwa wanaogopa. Wanaanza kulalamika. Lakini nataka nikwambie, adui anaposimama kinyume na wewe, anakuongezea mwendo wa safari ya kujipanga vizuri. Na anapokuwa anaendelea kukusakama, anataka uwe na kitu chako mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo Mkristo afurahie majaribu. Haleluya. Afurahie watesi. Afurahie watu ambao wanamsakama. Wakati mwingine uko kwenye kazi nzuri, unapokea mshahara mzuri, lakini anaweza akainuka mtu akasema kwamba kwa nini unapata hizi? Kwa nini unapata kiasi hiki cha hela? Kwa nini mimi nisikipate? Wewe si mtu tu wa bara. Wewe si mtu tu wa kuja. Bwana amemwachia ili Mungu akuonyeshe nguvu zake. Ili Mungu aweze kusimama, aweze kukutetea. Ili Mungu akurudishe kwenye nafasi yako. Unastahili kumtukuza Mungu kwa viwango vya juu zaidi. Kwamba Mungu anakuandalia mahali pazuri zaidi kuliko pale ambapo ulipokuwepo mwanzo. Usiogope katika hali ya kuchelewa. Katika hali ya kuchelewa ukiwa na Mungu, Mungu anakuwekea mazingira yaliyo mazuri ya kukupandisha juu zaidi katika kiwango chako.
Wafanyakazi, mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Mnanielewa? Akina mama mnaopitia magumu, mnanielewa? Wababa mnaopitia magumu, mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Usiogope changamoto. Changamoto ni fursa kwa mtu aliyeokoka. Changamoto za Yefta alizokuwa amezipitia, alivyorudi alikuwa kiongozi rasmi. Haleluya. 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 Kwa hiyo watu hawa wanaweza kukufukuza katika kazi yako, lakini wanajua uwezo wako katika kazi hiyo. Awe ni mtu wa aina gani anayekufukuza, anayekufahamu vizuri, hakufukuzi kwa sababu hakujui, anakufukuza kwa sababu anakujua. Umeelewa kanisa? Mtu anayekuletea vita kazini kwa sababu anakujua. Huwezi kumletea mtu vita kazini kwa sababu hakujui. Anayekujua ndio anayeinuka kinyume na wewe. Kwa sababu gani? Anasema, kwa nini wewe upate hiyo? Kwa nini uwe kiongozi wangu? Kwa nini wewe upate cheo hiki? Kwa nini wewe upate nafasi hii? Haleluya. Haleluya. Usiogope. Angalia jicho la pili, la ng'ambo ya pili. Bwana anakuandalia nafasi nyingine. Haijalishi kuwahi wala haijalishi kuchelewa. Muamini Bwana atafanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Atakurudisha katika mahali pako. Tusio wale Wakristo wachanga ambao tukipitia katika shida na katika matatizo kidogo tunalalamika. Unapolalamika Mungu anakuacha mwenyewe. Unapoendelea kumwabudu Mungu na kukaza uzi moja kwa moja kwa ajili ya kumtukuza Bwana na kushangilia katika lile pito, unamfanya Mungu afanye haraka haraka kukutoa kwenye hilo pito kwa jina la Yesu. Na Bwana atakutoa mahali unapopitia kwa jina la Yesu. Muamini Mungu. Soma habari ya Yefta vizuri na uiangalie vizuri, utaona jinsi ambavyo Bwana anatenda kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Kwa hiyo kwenye Waebrania, kwa ajili ya Yesu mwenyewe, kwenye Waebrania 13 mstari wa 12, walimfanya Yesu vile vile. Walimfanya Yesu vile vile. Kwenye Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 12 inasema hivi, kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Haleluya. Yefta alifukuzwa kwenye ule mji. Yesu pia naye alitolewa. Alitolewa kwa mateso. Alitolewa kwa kupigwa mijeledi. Alitolewa huku kwenye ile safari ya wakati Yesu anatoka nje ya lango. Alikuwa anatoka hasa nje ya lango la Yerusalemu. Alikuwa anatoka pale akiwa anazomewa, akiwa hafai kitu. Watu walimkana. Wakasema anajifanya kwamba yeye ni Mungu, anajifanya kwamba ana uwezo, anajifanya kwamba anafufua. Wakaona wamemaliza kitu. Lakini walikuwa wanampeleka Yesu kwenye ushindi. Kwa sababu gani? Yesu alijitoa mwenyewe maisha yake kwa ajili ya kukomboa na kwa ajili ya kukuhesabia haki kama mtoto wa Mungu. Na ni kifo chake tu, safari yake tu ya muhimu ambayo ilikuwa inatakiwa lazima iwepo, ilikuwa ni safari ya kwenda kuangikwa nje ya lango. Haleluya. Nje ya nini? Nje ya lango. Yaani kifo cha Yesu ndio kimekuletea wokovu. Lakini kwa nini kimekuletea wokovu? Ni kwa sababu ya uvumilivu hapa katikati. Alipopita Yesu hapa katikati, aliteswa mateso ya kila namna. Na katika mataifa, maaskari ambao ni wakatili ni taifa la Rumi. Hao ndio hata kama wako mahali gani, wakiwepo au wakiruhusiwa kukaa kwenye mji, wao ndio wanaopewa sehemu ya kutesa kwa sababu hawana huruma. Kwa hiyo ukisikia kwamba Yesu alikuwa amekamatwa na wale maaskari, walikuwa ni maaskari wa Kirumi. Walikuwa sio watu wa kawaida. Walikuwa ni watu wakatili. Yaani hata watu wengine ambao walikuwa wana moyo mdogo, walipokuwa wanamwangalia machozi yalikuwa yanatoka. Lakini Yesu alivumilia. Haleluya. Haleluya.
Yesu alifanyaje? Alivumilia hayo mateso. Alipovumilia hayo mateso ndipo ushindi ulipotangazwa msalabani. Asingevumilia hayo mateso, kazi ya msalaba ingekuwa ni bure, kwa sababu hangepelekwa msalabani. Kwa hiyo waliompeleka Yesu pale, ukiwawaza na ukiwafikiria hata kwa sasa unaweza ukakasirikia sana. Lakini kwa sehemu nyingine katika roho unasema kwamba katika hali ya ubinadamu Yesu wakati mwingine alichoka. Mpaka hata akasema kwamba Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanyaje? Umeniacha. Ndio maana tunasema kwamba Yesu alikuwa mwanadamu kamili na Yesu pia alikuwa Mungu kamili. Kwa sababu gani? Katika hali ya ubinadamu aliteswa, na maumivu yale unayoyapata Yesu alikuwa anayapata hayo hayo. Haleluya. Lakini Yesu maumivu yake alikuwa anayapata zaidi katika ule ubinadamu. Lakini Yesu alivumilia. Mapito unayopitia, vumilia. Haleluya. Usipovumilia hutakuwa mshindi. Vumilia. Kama Yefta alivumilia akakumbukwa, Yesu pia alivumilia akatukumbuka, akasema imekwisha, kazi imekwisha, mwanadamu nimemkomboa. Walisema ya kwamba mimi nimeisha, lakini anasema baada ya siku tatu huu uhai wangu nilio nao nitaufufua tena. Na Yesu simba wa kabila ya Yuda akaufufua tena siku ya tatu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Maana kifo cha Yesu na kufufuka kwa Yesu ndio ushindi wetu, ndio wokovu wetu. Hatungekutana hapa kama sio kifo cha Yesu. Hatungekutana hapa kama sio kufufuka kwa Yesu. Tumekutana hapa ni kwa sababu ya kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kilihitaji uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu mateso aliyoyapata hakuna mwanadamu hata mmoja ameshakuteswa hivyo. Shangalie zile picha tu. Lakini kihistoria nasema kwamba zile picha zimepunguza ukali wa mateso ambayo Yesu aliyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka utapitia kwenye shida. Kama umeokoka kweli kweli utapitia kwenye mateso. Kama umeokoka kweli kweli utashangilia hayo unayoyapitia. Ukishangilia hayo unayopitia ndio unatoka ng'ambo ya pili. Haleluya. Haleluya. Ayubu aliweza kupata mwili mzuri. Maandiko yanasema kwamba ngozi yake ikawa kama mtoto, mtu ambaye aliyeteswa na majipu mwili mzima. Lakini kwa sababu aliendelea kumtumaini Mungu, alitoka akiwa na ngozi nzuri. Haleluya. Alikuwa na fedha ambayo ni kiasi kidogo tu, lakini alipoteswa na akavumilia, akamkiri yeye, maandiko yanasema kwamba mali za Ayubu zilizidishwa mara mbili. Lakini hata watoto, kwa sababu watoto pia walikufa. Lakini pamoja na hayo, Ayubu hakumuwazia Mungu kwa upumbavu. Maandiko yanasema kwamba Mungu akampa watoto wengine Ayubu warembo kwenye mji wote ule. Hakuna watoto walikuwa wazuri kama watoto wa Ayubu. Nini inatufundisha? Mkristo hakimbii changamoto, bali anakabiliana na changamoto. Haleluya. Mkristo aliyeokoka ambaye shetani anateswa na ule wokovu wake, mtu huyu lazima apite katika shida, kwa sababu inafika sehemu Mungu anamwambia, je, umepita kwa mtumishi wangu Peter? Umepita kwa mtumishi wangu Emmanuel? Umepita kwa mtumishi wangu Rehema? Na kama shetani amepita akakukosa, anatoa shitaka, anasema kwa sababu umemlinda. Wakati mwingine unaona kwamba adui anaporudi kwa mara ya pili kugusa mkono wake hapa, unaanza kupata shida, unaanza kupata maradhi, unaanza kupata magonjwa. Hakuna mwingine wa kukimbiliwa, ni Mungu pekee, ni Yesu pekee, ni Roho wa Mungu pekee, yeye pekee, kwa sababu mkono wa ugonjwa ule ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mkristo anapokuwa anaamini, Mkristo anapokuwa ameokoka, Mkristo anapokuwa anataka kupanda kiwango cha juu zaidi, asiogope shida na matatizo anayoyapitia, lakini amtukuze Mungu katika jambo hilo, kwa sababu hakuna jambo chini ya jua ambalo Mungu ameliachia kwa ajili yako ukapoteza maisha, bali Bwana atakupa afya mara mbili zaidi kwa jina la Yesu. Haleluya.
Wewe usiogope maisha. Nataka ukitoka hapa kuwa jasiri. Ulipokuwa jasiri kule nyumbani mpaka wakaamua wakae vikao wakuloge wakutoe kwenye huo mji, endelea na ujasiri wa kwako uliotoka nao huko. Haleluya. Endelea kuwa na ujasiri wa kimungu ndani mwako. Alafu jisemee hivi, nikirudi watu wataokoka kwa ajili ya usemi wangu na kwa ajili ya maisha yangu, kwa sababu wataona nimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maadui waliokuzuia usisonge mbele, na sasa naposema wakukumbuke kwa jina la Yesu. Wakukumbuke kwa jina la Yesu. Wakukumbuke kwa jina la Yesu. Waliotamka maneno ambayo yasiyofaa dhidi yako, leo hii Bwana wakumbushe habari ya wema wako kwa jina la Yesu, habari ya nguvu zako ulizo nazo kwa jina la Yesu. Na Bwana atakurejeshea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Hutabaki jinsi ulivyo, Bwana atakurejeshea, kwa sababu tuna Mungu aliye hai, Mungu ambaye mwenye nguvu, Mungu ambaye mwenye uweza, anayekupenda, anayekujali, ambaye ameruhusu hayo. Yeye amesema kwamba huweka baraka, huweka meza mbele ya watesi. Haleluya. Meza ni baraka, watesi ni maadui. Mwambie mwenzako, umeisikia hiyo? Umeisikia hiyo? Mungu anaweka baraka. Mungu anaweka fedha hapa. Mungu anaweka kazi nzuri hapa. Mungu anaweka watu na waajiri hapa. Mungu anaweka huku afya nzuri. Mungu hapa anakupa mke mzuri. Mungu hapa anakupa watoto wazuri. Mungu hapa anakupa huduma nzuri. Mungu hapa anakupa kibali kwa watu walioamini, anakupa kibali kwa watu wasioamini. Wanapokusubiri ya kwamba urudi ukiwa umechoka, unarudi ukiwa na nguvu zako za kutosha. Haleluya. Haleluya. Ulitoka na kaptula nyumbani, utarudi na suti kwa jina la Yesu. Umetoka ukiwa umechoka, nataka nikwambie Bwana atakupa ujasiri. Atakupa ujasiri wenye kibali kwa jina la Yesu. Yefta aliporudi, alirudi akawa mwamuzi wa Israeli. Yefta aliporudi, akarudi akawa, jina la Yefta maana yake ni fungua. Haleluya. Jina lake ni maana nini? Fungua. Alafu tafsiri ya pili ya jina Yefta ni mtu asiyekuwa na kigeugeu. Usiwe na kigeugeu. Lakini Mungu amekuweka kufungua malango. Wameyafunga malango, unaenda kuyafungua malango kwa jina la Yesu. Wamekufungia mlango wa baraka, Bwana anaenda kuufungua kwa jina la Yesu. Na Mungu anaenda kufungua mlango huo kwa sababu ya wao waliokutesa, ili wapige magoti wasema hakika Mungu ni Yahweh. Bwana atafanya hivyo kwako kwa jina la Yesu. Atafanya hivyo kwa jina la Yesu. Neno hili halitaanguka bure. Kama Bwana alifanya kwa Musa, kama Bwana alifanya kwa Ibrahimu, kama Bwana alifanya kwa Yakobo mpaka akaitwa Israeli, atafanya na kwako kwa jina la Yesu. Nasema atafanya na kwako kwa jina la Yesu. Usiogope wale wazee wachawi ambao wamekuloga wakakupeperusha mjini ya kwamba utarudi ukiwa maskini. Wasubiri, baraka za Bwana ni meza iliyo wazi mbele yao. Wataanguka kifudifudi. Utawahubiria habari njema, wataokoka, watasema siri zao mbele yako kwa jina la Yesu. Usiogope, kuwa jasiri. Una shilingi 200, hiyo hiyo anza nayo kwa ujasiri. Wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Wewe sio fukara, wewe ni tajiri. Unaanza kujitabiria ya kwamba mimi sio maskini. Haleluya. Haleluya. Unapojitabiria na ndivyo jinsi utakavyokuwa. Nataka leo geuza mawazo yako. Wewe ni mtu wa baraka kwa jina la Yesu. Kama una watoto, sema mimi ni mtoto wa watoto wengi. Nimesubiri kwa muda mrefu, lakini kuna watu nimegundua walinichezea. Nasema kwamba ni maisha ya kawaida, lakini kuna bibi yule, lakini kuna babu yule, lakini kuna mama yule alinichezea hata nikiwa mdogo. Lakini sasa nimeshagundua ya kwamba wako Waamoni ambao wanataka kunivamia, lakini hawatanivamia tena kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Haleluya. Haleluya. Haijalishi miaka ambayo nimeenda kukaa Gileadi, haijalishi sehemu ambayo nimeenda kukaa huko, lakini ninaporudi katika mji wangu, ninarudi nikiwa nimesheheni, ninarudi nikiwa nimezungukwa, ninarudi nikiwa na baraka tele kwa jina la Yesu. Ndio Ndio maana Mungu amekuacha kwa muda mrefu ili Mungu atukuzwe kwa ajili ya jaribu lako. Mungu amekuacha kwa muda mrefu ukaonekana kwamba wewe ni fukara, ukaonekana kwamba wewe ni maskini, lakini Bwana amekuacha ili utajiri wako ukamtukuze yeye kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Usiogope mahali uliposimama. Angalia hatua unazosonga mbele kwa ajili ya kutamalaki. Nasema unaenda kutamalaki. Nasema unaenda kutamalaki kwa jina la Yesu. Unaenda kutamalaki kwa jina la Yesu. Kama Mungu alifanya kwa wengine, anaenda kufanya na kwako pia. Ataenda kufanya na kwako pia. Ataenda kufanya na kwako pia. Ataenda kufanya na kwako pia. Kama umekaa muda mrefu hujaolewa, Bwana anakupa mme ambaye atakaye kufaa, aliyeandikwa kibiblia ya kwamba huyu ndiyo akufaaye. Haleluya. Yeye habadiliki. Ni yeye yule jana na hata milele. Uweza wake haujapungua. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 unasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kifo cha Yesu Kristo alikimalizia pale msalabani. Tukizungumza habari ya msalaba, wako watu wengine wanakebehi habari ya msalaba. Wako wengine ambao hata ukitaja habari ya kifo cha Yesu hawataki kusikia. Hata wakati mwingine wanadiriki kusema ya kwamba huyo hajafa. Lakini nataka nikwambie, nikiwa nimesimama katika madhabahu hii, ya kwamba Yesu Kristo alijidhabihu kwa adui ili ajipeleke msalabani ili akukomboe. Na sisi tunaokolewa ni kwa sababu ya kazi ya msalaba, ni kwa sababu ya kifo cha Yesu cha msalaba ndiyo kimetuokoa, kimetutenganisha na mapepo, kimetutenganisha na majini, kimetutenganisha na roho za uovu, kimetutenganisha na kila aina ya uchafu. Na leo tuko hapa tunamwabudu Mungu ni kwa sababu Yesu wa Nazareti alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Kama Yesu alikufa kwa ajili ya maisha yako, kwetu sisi ni upuuzi, kwa wao ni upuuzi, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inayoleta mabadiliko kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu ambayo inaondoa ufukara kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu ambayo inaondoa umaskini kwenye maisha yako. Ni nguvu ya Mungu ambayo inaenda kukufanya handsome mzuri na sura nzuri ambayo Mungu ameikusudia. Unaenda kuwa binti mzuri mwenye sura yako ambayo Mungu amekusudia. Sio mpaka uweke makachakacha. Bwana anaenda kutengeneza, kwa sababu nguvu ya Mungu yatengeneza afya zetu kwa jina la Yesu. Yeye ni Mungu ambaye hajabadiliki. Alikufa kwa ajili yako. Anasema kwa kupigwa pale sisi tuliponywa. Kwa hiyo kumbe hata magonjwa niliyo nayo, Yesu alikufa ili ninapoumwa nipone. Haleluya. Na damu yake ya thamani ndio inayonitakasa. Kazi yangu mimi ni kuangalia kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba. Ukiangalia kazi ya msalaba unapona kwa jina la Yesu. Usimwone wala usimwone Mungu kama mwanadamu. Mungu sio mwanadamu. Mwanadamu uwezo wake unaisha, lakini Mungu uwezo wake haupungui wala hauishi. Lakini jinsi unapomwamini ndivyo uwezo wake unauona mkubwa zaidi kwa jina la Yesu. Huyo ndio Mungu ambaye anahubiriwa mahali hapa, ya kwamba anaweza akageuza maisha yako mahali hapa, anaweza akabadilisha maisha yako mahali hapa. Hata kama ulisema kwamba huyu hafai kubadilika, nataka nikwambie, hata kama umefanya ya kufanya, lakini hujamfikia Sauli. Sauli alikuwa anaua mitume wa Yesu, lakini alipokutana na Yesu Kristo, Yesu akasema kwamba wewe jamaa vipi, bado unaenda kuwaua watoto wangu, unaenda kuwafuatilia kina Filipo? Yesu jamaa liko hivi pap. Bwana Yesu akamtandika kibao cha hapa pap. Kwa hiyo alipoanguka chini anainuka, ni kipofu, lakini upofu wake haujalishi. Baada ya siku chache aliona. Alipomwamini Yesu Kristo aliona. Haleluya. Aliona. Haleluya. Aliona. Haleluya. Ambaye alikuwa mpinzani wa Injili akawa mhubiri wa Injili. Na tunasema kama wasomi tunavyosema ya kwamba alifanya kazi kubwa hata kuliko mitume wengine, kwa sababu alijua kipigo cha Yesu ni cha namna gani. Sauli akawa Paulo mtume. Jina lako halijalishi kwamba ulikuwa unafanya nini, lakini Bwana anaenda kufanya mtumishi mzuri. Haleluya. Anaenda kubadilisha hata tabia uliokuwa nayo kijijini kwako, ukirudi unakuwa mhubiri wa Injili. Anza kwenye mtandao kuhubiri Injili kuanzia sasa. Alafu akikwambia na wewe, waambie nakuja kuhubiri huko huko. Haleluya. Nakuja kuhubiri huko huko.
Ndio maana Jefta alipokuwa yuko na wazee waliomfuata alianza kuwahubiria hapo hapo. Kwa sababu gani? Yefta alijivuna uwezo wake alionao, Mungu aliyompa. Alijivuna ujasiri aliokuwa nao, Mungu aliyompa. Alijivuna mbinu aliyokuwa nayo, Mungu aliyompa. Alipoenda huko hakuacha wala hakumlalamikia Mungu. Watesi wakaanza kufunga, vijana wao wametandikwa, wakirudi jioni wako chongo, mara sikio limeondolewa, wakasema hapa tunakufa, hapa twafa, twafa, twafa hapa, ngoja twende tukapige magoti. Wazee na ndevu zao, wazee na mvi zao, wakaenda kumpigia kijana magoti. Wanamwambia Bwana, tunaomba urudi Bwana, Bwana rudi Bwana, kule mji unakufa. Jamaa anawaambia kwamba nyie si mlifanya hivi, nyie si mlifukuza tena kwenye nyumba yangu, mimi nina haki zote lakini mkanifukuza, lakini sikuacha nguvu zangu, niliondoka nazo. Na kama mnataka nipeni ahadi, nikienda kule, kwa sababu mimi ni mtu wa vita, nataka mimi ni mtu wa vita, alafu Roho wa Mungu yuko ndani mwangu, siwezi kuwa chini, niwe juu. Wakasema sisi tunaapa kwa jina letu, lakini pia tunaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kama walitaja Subhanahu wa Ta'ala watajua wewe wenyewe. Lakini anasema na Mungu mwenyewe ni shahidi ya kwamba haya tunaosema, unaenda kuwa kiongozi wetu sisi, unaenda kuwa kiongozi wa wake zetu, unaenda kuwa kiongozi wa watoto wetu, unaenda kuwa kiongozi wa wajukuu zetu, unaenda kuwa kiongozi na maadui zetu. Yefta akarudi akawashughulikia, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa yuko ndani yake. Wakatandikwa maadui, jamaa akawa mfalme. Unarudi kuwa mfalme kwenye mji wako kwa jina la Yesu. Unarudi kuwa mfalme kwenye mji wako kwa jina la Yesu. Nikiwa nyumbani nataka nitumie hii, nianze kuwa mfalme wa kutangaza habari njema kwenye mji niliozaliwa. Alafu nikirudi kule nawaambia kwamba nataka sijui nifanyeje, au tutanunua vyombo turudi huko tukahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Tuambie tulikuwa watu wabaya, tulikuwa watu ambao hatufai, lakini sasa ni wahubiri wa Injili. Haleluya. Tumebarikiwa. Wakisimama wachawi waloge wanarudia wao. Lakini nataka nikwambie kuna mzee mmoja mchawi kule kwetu. Nilipoenda kule akaniambia kwamba wewe bwana hata kunisalimia unisalimie. Nikamwambia nakusalimia. Nilijua habari zake mbaya, amenunua mpaka uchawi mpaka nini. Nikaona halina hata faida kusalimia hii. Lakini basi shikamoo baba. Anasema sasa hivi unaringa eh? Nikamwambia ndivyo nilivyo, nimeokoka nampenda Yesu. Sawa tutaona. Nikaenda. Ninajua asubuhi sitaamka. Hivi hivi ninavyoenda nyumbani. Anakuja hivi ndio mimi nampokea. Baba amechinja kondoo pale kwa ajili yangu. Tunakula. Baba akasema kwamba hii ni kondoo wa mwanangu. Nilikuwa nimeenda na mke wangu. Anasema huyu ni kondoo. Hawakuja kula, tumekula sisi kondoo mpaka tumemaliza. Wachawi wako wapi? Sio kwamba hawakuweza. Walikuwa mara ya kwanza naenda na mke wangu, walikuja mpaka tukasikia sauti zao. Muulize huyu. Nikamwambia hiyo sauti unayosikia ni ya fulani, hiyo sauti unayosikia ni ya fulani, hiyo sauti unayosikia ni ya fulani. Ni kweli si au sio kweli mama? Kweli. Asubuhi tunakutana wako vichwa hivi. Nikamwambia hapa hawatupati. Niliondoka nikiwa kijana mdogo asiyemjua Mungu, narudi na mwenye nguvu. Haleluya. Narudi mwenye, yani kwa mchawi una relax. Kwa mchawi unapiga nne. Hofu inasababisha mchawi afanikiwe. Usiogope mchawi kuanzia sasa. Haleluya. Bwana yuko pamoja nawe. Usiogope. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alipigwa, lakini kazi yetu sisi ndani ya msalaba tunatangaza ushindi, na tutashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama Mkristo, kama mtu aliyeamini, kwanza tunza ujuzi wako ambao ulionao, ambao Mungu amekubariki na umezaliwa nao. Lakini tunza utendaji wako katika Kristo Yesu. Lakini tatu, tunza utambulisho wako. Usiupoteze utambulisho wako. Utambulisho wa kujulikana na Mungu ni bora zaidi kuliko kujipeleka kwa watu. Kazini kwako pale, usijipeleke kwa mabosi. Lakini mwambie Mungu nipeleke kwa mabosi. Watakutambua haraka. Ukijipeleka kwa watu, wewe kama wewe, mtu anayetafuta kibali kwa watu huwa anachelewa sana kuinuliwa. Lakini anayetafuta kibali kwa Mungu, alafu akamwambia Mungu nataka pale kazini unipe kibali, mambo yanakuwa laini na mepesi. Usipungukie neema kwa kutafuta kibali kwa watu.
Lakini fanya kazi kwa uaminifu, wao wataona kwamba huyu mtu kibali chake hata hapa alipo tunamnyanyasa, tumpandishe juu zaidi. Watakupandisha kwa jina la Yesu. Wamkung'ang'ania ni Mungu, sio kujipeleka. Ukijipeleka kwa watu utagombana na watu. Ukijipeleka kwa watu wataenda kutafutia mahirizi. Lakini ukijipeleka kwa Mungu na kufanya kazi kwa bidii na kufanya kazi kwa uaminifu, utakuwa mtu mwingine kwenye hiyo kazi kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo tunza uadilifu wako pia. Utambulisho wako ni wa muhimu wa kutunza, lakini tunza uadilifu wako, lakini pia tunza umahiri wako. Na wewe hutakuwa chini, utakuwa juu zaidi, kwa sababu kanuni ya Mungu anamuinua mnyonge na anamuinua maskini kutoka mavumbini na kutoka jaani, alafu ampandishe pamoja na wakuu. Haleluya. Unyenyekevu wako utasababisha upandishwe juu. Uadilifu wako utasababisha upandishwe juu. Utambulisho ambao Mungu atakutambulisha utasababisha uinuliwe juu zaidi. Simama katika Bwana. Endelea kumtumaini Mungu kama Yefta. Hakuamua kugombana na watu, akawacha wale wazee, hakuwatukana, hakubishana nao. Aliamua kufungasha virago vyake, akaenda kwenye nchi ya ugeni, akakaa huko. Lakini maadui waliomfukuza, wazee wenye mvi waliomfukuza, wazee wenye mapengo waliomfukuza, na wenye vibwengo waliomfukuza, ilifika wakati walimkumbuka Yefta kule aliko. Walimwendea kwa unyenyekevu, wakamuomba, ukikanyaga nchi yetu kama ulivyokuwa mwanzo, tutashinda hivi vita, lakini utakuwa kiongozi wetu. Itakuwa hivyo hata kwako pia kwa jina la Yesu. Ukimwamini Mungu katika viwango hivyo, wewe sio tofauti na Yefta. Yefta alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa mwanadamu kama mimi. Je, yeye ni nani na mimi ni nani? Ikiwa Yesu amenifia msalabani akanigeuza maisha yangu, Bwana hufanya vibali yeye mwenyewe bila kujipendekeza. Usijipendekeze. Bwana atasimama mwenyewe, atakuinua kwa jina la Yesu. Wewe mng'ang'anie Mungu, mtafute Mungu, usitafute kibali kwa mdomo. Mwambie mwenzako usitafute kibali kwa mdomo wa kumsema mwenzako vibaya. Kibali cha mdomo ya kumsema mwenzako vibaya utaumia wewe, kwa sababu kanuni yake hata kuwa radhi na wewe. Lakini ukimwangalia Bwana, wanaokusukuma, wanaokuwa kinyume na wewe, Bwana anawaona. Kwa nini amekuacha hapo kwenye hiyo hali ya kufukuzwa? Yeye anakutengenezea mazingira. Utakaporudi hapo, Bwana ataweka meza mbele ya hao maadui, watasema ya kwamba usishindane na mtu wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Maana unaponyamaza ndio unamuweka Mungu kuwa kazini. Unaposema unamuondoa Mungu kwenye eneo la vita. Unaponyamaza unamuingiza Mungu kwenye eneo la vita. Muingize Mungu kwenye himaya ya kwako. Kwa sababu ya kunyamaza kwako, yeye atakupigania kwa jina la Yesu. Akawaambia wana wa Israeli, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wanapoendelea kuzungumza na kulalamika, waambie wanyamaze kimya, maana Bwana atawapigania. Wasiponyamaza kimya, Bwana hatawapigania. Kanuni ya Mungu. Jifunze kunyamaza. Usipigane na mtu. Pigana na akili zako. Pigana na juhudi zako. Pigana na kumshika Bwana kwenye moyo wako na kumpenda wakati wowote. Wanapotaka kuharibu kazi yako, shughuli yako, mshangilie Bwana mara mbili zaidi. Na utamwona simba wa kabila ya Yuda amesimama. Kama alivyokuja kwa Yoshua, mtumishi wa Mungu, malaika akasimama. Jamaa Yoshua anaenda huko ana kihofu. Hawa jamaa hawa mbona kama waoga oga? Anaenda analikuta jamaa lime komando. Yani yale makomando. Pap. Alafu pap pap, alafu ardhi alipokanyaga ardhi imepasuka pasuka. Yoshua anaenda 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 kuangalia, pap, anakutana na jamaa. Anasema, "Hey, wewe vipi? Mbona hata huko hatujafika umeshakuja huko upande wetu au uko wapi?" Malaika wa Bwana anasema kwamba nimekuja kwa ajili yenu kuwashindia. Haya tunayoyasema ndio tunayaishi. Haleluya. Haya tunayoyasema ni kweli tupu. Mungu yu hai. Mungu Yu hai. Mungu yuko hai. Majeshi yako yapo hata sasa kwa ajili yako kukupigania na kukupa ushindi. Mwangalie Bwana, Bwana atakupa ushindi kwa jina la Yesu. Tusimame. Tusimame tuombe. Nyimbo ya kuabudu nzuri, alafu tuombe kidogo. Rahi golara bikaplas mantla jaris. Shidaito sokoiliri bikoplas mantla jaris bikote digrino. I brai glory bikoplas mantla jaris. Tumejifunza habari ya Yefta. Umeangalia historia nafanya kwa wakati wake. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyetembea na Yefta akamrudishia yaliyotekwa, akampa kibali kwa wale wazee na akawa kiongozi wake. Hajabadilika, yupo hata leo. Ndio maana Bwana alinipa ujumbe wa makusudi kwa ajili yako, kwa sababu anakujua, anakufahamu. Ameamua azungumze haya makusudi ili akupe ujasiri. Umesimama muda mrefu katika yale ambayo ulikuwa unamuomba Mungu kwa sababu ulikuwa umekata tamaa. Lakini Bwana ameleta ujumbe huu makusudi ya kwamba yuko pamoja na wewe na anataka akufanye kama Yefta au zaidi ya Yefta. Ujumbe huwa hauji bure, lakini ukichukua ukiwa wa kwako, Bwana anaenda kufanya maisha yako kuwa mapya. Anaenda kukupa kibali hata pale kazini. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,